Hey, dad.
Bado?
Bado namalizia malizia lakini huko nyuma imebakisha kidogo.
Wewe utanichelewesha lakini.
Ah, bado kidogo baba, na nimalize.
Ha?
Bado kidogo tu. Nilikuwa napangusa hapo kwa bonnet alafu nimalizie malizie. Nirushie maji. Enyewe nikurushia maji tu. Iwe vizuri.
Unajua tayari nimechelewa mimi.
Ah, baba namaliza maliza.
Ha?
Bado kidogo.
Kutoka saa ile bwana. Ha?
Namaliza baba bana.
Hey.
Alafu dad,
Hmm? Unasemaje?
vipi swala la Monica? Mbona umeninyamazia sana hivi baba?
Alfred. Wacha kuwa kama hawa wanawake ambayo tuko nao hapa ndani ya nyumba. Wewe ni mtoto ambaye mimi nakuamini kabisa, hata kiakili unaelewa nini nafanya. Mimi siwezi kutupa pesa yangu kwenda kumsomesha mtoto wa kike yule.
Lakini baba tuna haki sawa. Anafaa asome baba kama vile mimi ninavyosoma. Lazima aende college.
Sikiza Alfred, nikwambia. Unaona vile mimi nimezungumza mimi. Mimi si ni babako.
Ndio.
Mimi siwezi kutupa pesa yangu kwa mtoto wa kike aende akasome kule ashike mimba. Pesa yangu mimi itakuwa imepotea.
Baba lakini ufanye sawa, ufanye sahihi kabisa.
Halafu nakuuliza, ngoja nikwambie Alfred. Wewe huoni yule akiolewa wewe nao utapata pande lako pale? Ama wewe huoni?
Ni kweli lakini muda wake bado, muda wake wa kuolewa bado baba. Eh?
Muda wake uko wapi? Ameshamaliza form 4. Huyu anaweza kuwa bibi wa mtu.
Lazima aende college, aende akasomee kazi, ajifunze kufanya kazi baba.
Eh? Alfred unanichekesha. College atasomeshwa kule na bwanake. Si hapa kwangu.
Baba ategemea. Je, akiolewa na bwana mwenye hana kazi, atafanya nini?
Wewe sikiza nakwambia Alfred. Wewe osha gari. Unajua katika hayo matanga mimi ndo mwenyekiti kama uelewe. Endelea kuosha gari hiyo.
Baba lakini ufanye vizuri baba, ufanye vizuri kabisa.